Onyeshe usanii wako. Ngoja! Atuonyeshe usanii wake. Usanii unalipa bwana. Aba una cheki au una kesh?
DJ.
Ngoja kibegi, ngoja kwanza. DJ tulia kwanza. Aba amebeba kibegi, Aba kibegi.
Kuna perfume tu.
Achana na maperfume. Wewe usijamzoea hivyo. Mdogo wangu usinivuruge, usiniaibishe. Mama mkwe kisani cheupe kile kijae. Twende kazi.
Aba pamoja na Marioo.
Hajawahi kuniangusha Aba. Nilikwambia, niliwaambia.
Yeah. Mimi naomba niongee kitu kimoja.
Ndio.
Omari ni
Kijana wako.
yeah. And yani tuko poa sana, tuna click vibaya mno kushinda mnavyofikiria.
Tunaona.
So tunaongea vitu vingi sana. Yani hata asiponipa mimi chochote hapa, me I'm good kwa sababu kuna vitu vingi sana tunafanya behind nyinyi hata hamjui.
Kabisa.
So mimi uwepo wake hapa ni mkubwa kushinda nyinyi mnachotaka kukiona kwenye sahani.
Najua. Ah, hongera kweli.
So thank you for coming.
Kweli. Marioo una kitu mdogo wangu, ukweli umekubalika.
Lakini Marioo kama Marioo kasema yeye hawezi kutoka hivi hivi. Lazima amuonyeshe mama mkwe kwamba mimi ni Marioo.
Sasa meneja ndo kazi yake hiyo.
Meneja akifanya yake pale na Marioo pia anafanya.
Ndio kazi yake. Ah! Jamani, hii katoa Marioo mwenyewe peke yake. Ah, hataki mambo ya moja moja.
Jaiva akijiandaa pale.
Mkumbatie, mkumbatie. Mkumbatie.
Masenga, Bad Nation ishawakilishwa.
Bad Nation ishawakilishwa pale.
MC zamu yangu.
Haya,
Naomba zamu yangu. Nikasema kwa sababu mimi hela ninazo. Mimi ndio mtu pekee na mke mwenye hela. Nikasema nikitoa hela hapa nitawaibisha watu. Sasa wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga, nimekuletea jezi mpya ya Yanga. Makofi kwa mashabiki wa Yanga. Simama mama, simama. Najua unapenda mazoezi. Mbali na kupenda mazoezi, lakini wewe ni shabiki wa Yanga. Hii ni uzi mpya wa Dar es Salaam Young African. Hii ni kwa sababu yako Kajala. Nimekupa zawadi kwa sababu unapenda mazoezi. Hiyo iwe kumbukumbu kwako. Mungu akupe maisha. Paula! Paula kenda wapi? Nilikuwa nataka nimpe milioni 5 Paula. No, hajaonekana, ningempa. Mungu akubariki Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Tunapokukwaza tusameane, unajua wengine ndio njia zetu. Tunachangamsha dunia, tunachangamsha mitandao. Nashukuru unanielewa, lakini kikubwa nikwambie, wewe ni content. Kuna muda mwingine watu wengine wanaokusema sio kama unafanya vibaya. Lazima usemwe mtu jambo lake liende. Mtu ana online TV na subscriber 24. Lazima akuseme wewe apate subscriber. Kwa hiyo muda mwingine uvumilie, usifikiri mtu anakusema anakuchukia. Mtu mwingine anakusema ili mambo yake yaende, ajenda yake iende. Kwa hiyo vumilia. Wewe ni daraja la watu wengi wanafanikiwa. Online TV nazijua 24 zimefanikiwa kupitia wewe. Paula njoo mama. Njoo Paula. Paula, hakuna mtu niliwahi kumkwaza kama Paula. Lakini kupitia Marioo nilimwambia mimi simchukii Paula, nampenda, ila ajenda yangu itaendaje? Nimekuita hapa nikwambie mdogo wangu, endelea kumtunza mama. Endelea kumtunza mama yako, achana na kelele za pembeni. Lazima watu wakuseme, lazima watu wamseme mama yako, mambo yao yaende. Ninachopenda, endeleeni kumshirikisha Mungu. Mungu awe na nyinyi, mwekeni Mungu kwenye familia zenu. Kajala tuzalie mdogo wake Paula, hilo ndio kubwa. Mpo tayari?
Ndiyo.
Nataka nimseme Mwijaku.
Ndio.
Hapa anajikosha tu. Yaani hana lolote.
Mimi wako.
Hamna siku ambayo niliumia kama nilimkuta chumbani Paula amejifungia, sijui alipata namba ya Mwijaku wapi, amempigia Mwijaku analia. Amemwambia why unanifanyia hivi, nimekukosea nini?
Nakumbuka siku ile. Na nilisemaje?
Ukamwomba msamaha.
Na kingine nikakisema.
Ndio nilianza alimwambia Mwijaku usinifanyie hivyo kwa sababu vitu vyote ulivyoongea sijafanya, why are you doing that? Mimi nikachukua simu nikaongea na Mwijaku, nikamwambia Mwijaku unamtesa huyu mtoto.
Lakini nikakwambia content. Kweli sijakuomba msamaha. Nilimwomba msamaha nikamwambia nitaishije? Unapotea, wangapi wamepotea? Bila wewe unapotea.
Kwa hiyo tokea vile alivyoomba msamaha naona wako they are good.
Sana.
Hivyo maisha yanaendelea.
Sana.
Mimi sio mtu wa kuwekaga vinyongo sana, napendaga kusamehe.
Asante.
Yeah. Lakini nimefurahi kuona.
We good. Na nimefurahi. Jamani umma, naomba niwatangazie.
Naomba niwatangazie kupitia familia hii, Kajala na Paula. Kwa kinywa chake Kajala kaniambia mimi nisahau kuhusu shida, kuhusu tabu, mimi na familia yangu Kigoma wasahau kuhusu shida. No, ni kweli. Lazima niwaambie watu Kigoma, mtakuwa mnaniona hapa kupitia online TV za Maradi wapi. Tatizo lolote niambieni siku 7 kabla, nimwambie Kajala.
Hii imeenda.
Asante Paula. Wanaambie siku 7 kabla ikufikie kwa. Je, zawadi nimeshatunza.
King Kiba mfalme anamsi. Oh! Sisi people tutaonana.
We birthday girl.
Lazima tutakutana.
Yeah.
Yala.
Wanamwita Lisa.
Tutaona. Waambie Kajala, waambie. Kajala waambie tutaonana. Yala.
Jamani.
Wapi Kajala Masanja?
Yala ndo tuzali. Yala yala yala.
Tukumbuke ana 40 hiyo.
Tu.
Bado
Cheza mama, cheza mtoto. Hiyo ni nyimbo ya taifa. Wimbo wa taifa. Tazama watoto wote wanaimba wimbo wa taifa huo. Wimbo wa taifa.
watoto wadogo wamezeeka,
Wapi mfalme? Hakuna kukopi na kupesti hapa.
lakini 40 bado binti kabisa.
Yala. Enjoy mama, enjoy. Jiachie wimbo wa taifa huo. Hakuna mtu alokopi hapo. Enjoy. Hakuna mtu alokopi hapo. Tazama mama, tazama. Tazama watu wanavyopenda muziki mzuri. Huyo ametoka mkoani.
We champagne ikifunguliwa pale na Lisa actress kutoka Jua Kali pamoja na Judith Jua Kali, warembo wa Jua Kali.
Sema utoboi wako wapi? Walosema utoboi leo wako wapi?
Sisi nakuomba tafadhali hapo.
Yala. Kule kule. Wote kule. Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema. Yuko na Abduli. Watu wanaongea mambo mengi sana. Oh, hivi hivi.
Benedicto champagne pia.
Lakini wana enjoy show. Wana enjoy TV kwa sasa. Wana enjoy. Wana enjoy application. Maisha ndio haya Zamaradi. Mungu akutunze mama. Zamaradi, Mungu akutunze. Una baya Abduli, msimamie. Mishale iko mingi kwa Zama. Zama, piga goti kwa Mungu, sawa? Asante Zamaradi.
We birthday girl akiketi pale,
Yala. Yala. Mfalme Alikiba, unaona? Watoto hawaelewi. Sumu hiyo imeingia.
Haya jamani, watoa zawadi mjiandae.
Yala. Tazama mziki wanavyoenjoy watoto wa kike.
Mchezo pesa sasa.
mchezo pesa,
Check.
Wana asante mtoto.
Mambo ya kuchoka.
Na yuko single huyo, yuko single huyo.
mwanamke pesa, mwanamke kujiamini.
Hana mahusiano.
HDP tunasubiri pesa zako.
Hana mahusiano huyo.
Asante, asante kaka ya Murua.